Kwa mujibu wa afisa mkuu wa polisi wa Kisauni Julius Wanjohi, wahuni hao walikuwa wamefika katika kituo hicho cha polisi kama watu walionuia kuripoti kesi, lakini baadaye wakataka kuwavamia maafisa wa polisi kwa marungu na mapanga. Maafisa wa polisi waliwafyatulia risasi, lakini watu hao wakafaulu kukwepa na majeraha, huku wakiwatupia maafisa hao wa polisi bomu la petroli na kumjeruhi afisa mmoja wa polisi. Kwingineko ni kuwa watu watano walifariki baada ya gari la matatu walilokuwa wakisafiria kugongana na gari la kibinafsi lililokuwa likisafirisha nyama huko Limuru katika barabara kuu ya kutoka Limuru kuelekea Nairobi. Kutoka mahakamani ni kuwa shirika la ndege nchini limeamrishwa na mahakama ya viwanda kuwarudisha kazini wafanyakazi 447 kati ya 578 waliofutwa kazi mwezi wa Septemba. Shirika hilo lilinuia kupunguza gharama kwa shilingi bilioni 1.2 baada ya kustaafisha wafanyakazi hao. Wafanyakazi hao wanatarajiwa kulipwa mshahara na marupurupu yao ya kuanzia mwezi wa Septemba. Na hatimaye tukiwa tumesalia mahakamani, wapigaji kura wanne kutoka eneo bunge la Othaya wameenda mahakamani kumpinga Mary Wambui kutowania ubunge wa eneo hilo, wakisema kuwa hana elimu ya kutosha. Vilevile, kupitia kwa wakili wao, walidai kuwa Wambui hana maadili kwani alihusika kufadhili ghasia za baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Victor Wetende, Citizen Nipashe.